Ni sawa tu.
Nani next? Tuko namba 19. Nani next? Teishi ni wewe uko kutu ama? Pin the location.
We, ni sawa tu, achaneni na hizi vitu hizi. Hawa watu wamekosa cha kufanya.
Ishi, nitakuja
Usinishike hapa nina.
ndio. Ishi, nitakuja unitoe hiyo kutu nikirudi Kenya. Wacha nitoke India. Nitakutafuta sweetie. Nitoe hiyo kutu.
Kabisa.
Maki, focus, wachana na hizi comment section yenye ni negative, eh? If anyone asks
Gift mom, bebe, Gift bebe, tafadhali, tafadhali washeni Mama Gift awe mwenyewe.
Hata yeye
Sasa mnamwambia hiyo kitu itamuuma ndani, washeni ile anataka kujibu ajibu. Sasa mkimwambia asijibu,
She deserves it.
Eh,
Hata yeye
washeni ajibu kile
naona itakuwa
anahitaji hiyo.
anataka kujibu.
muoni.
Hata yani mtu inamuuma ndani, washeni ajibu.
Unaona Martha, the reason why nilisema hivyo, atasema hivyo and then arudi tena kuuliza swali lingine, arudi tena kutusi.
Eh, wacha ajibu.
You know, these are people wenye wako tu hapa.
Wacha ile Mama Gift anaweza kujibu, acha ajibu. Wacha kumkasia, wacha kujibu tafadhali.
Ebu kidogo, Mama Gift,
Hmm?
mi naweza kuomba tu, unaona vile unawajibu, usijibu mtu tafadhali, wacha kujibu, wacha wasikwambia ati ujibu na unajibu tafadhali.
Hapana, ni mimi najitakia, kuna mtu ananiambia.
Remember hawa watu oh, ngoja, remember hawa watu hata wakikutusi hivyo, kesho uchangiwe, lazima watachanga.
Hapana, mbona mtu aniite malaya? Nimechukua bwanake.
Hapana, usijibu. No, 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 no.
I will answer them.
Najua inauma, lakini usiwa.
Washeni ajibu, wacha kumwambia wao wanamuita malaya, wacha ajibu.
Inauma.
Washeni ajibu, wacha kumkasia. Mama Gift, kile unataka kujibu jibu, kile unatona ikusaidia, wacha akose kujibu. Kuna mengine anaweza kujibu.
Haya.
The best option.
Sasa nakwambia, they're just provoking by the way.
Angenyamaza tu, comment section ifungwe, ama mtu
Wana provoke tu.
akicomment vibaya amutiwe tu akae akiwatch but asicomment.
Sitaki kumute mtu, nataka
Actually, the best thing is muting someone.
Tusi mtu wewe, kile unajibiwa jibu, lakini usiwatusi. Lakini kile mtu akikuuliza uone inakusinya jibu, lakini usitusi mtu. Na sijasikia ukitusi mtu, ni kujibu tu una jibu.
IDCP. Naku up sasa, nimemtafuta tangu saa zile.
Teishi unaulizia daktari, simu inbox please.
Hebu angalia kama Kennedy ametuma juu nimetumia simu ya mtu, nimempea mtu hapa barabarani akatuma.
Lakini ndiye ametuma. Thank you so much and may God bless you.
Very good.
Angalia, usiogope umbwa ya mtu, usiogope umbwa ya mtu ati wanakutukana. Wale maumbwa wote unaona wakitukana hapo, hakuna mtu hata mmoja ashaituma hata shilingi yake. Wote ni wale maumbwa, zile brukenge unasikianga msafara wa mamba ukosi brukenge. Ni brukenge hizo unaona zinakutukana. Zimefuata msafara tu, ni zile umbo huu unaonanga kukiwa na sherehe, lazima sije hapo karibu kukula zile mabakishi zimebaki. Si ati ni brukenge zimetuma pesa. Huwezi ona mtu mwenye ametuma pesa anatukana mtu hapo. Umbwa za watu hizo zinatoa matusi hapo takataka. Kwani ulituma pesa ngapi umbwa ndio utukane mtu? Kwenda huko. Kwani una nini umbwa? Ndio utukane mtu, utukane mtu kila mahali, umtukane, mtukane. Kwani mlimsaidia basi ni basi ndio aje awapigie magoti ama ndio afanyie nini? Takataka huko. Umbwa nimewatukana mimi.
Ah, DCP,
Nilitoa pesa ngapi? Nilituma pesa ngapi kila mahali kipata mchango? Mbona situkani? Kwani Mama Gift mimi hata sijui, hata sijai muona takataka za watu hizo.
DCP, DCP sasa.
Najua kila mtu ako hurt, tafadhali.
Eh?
But unaona the moment watu watapanda hapa juu kutusiana,
Eh.
Acha nini tu na kabisa.
tutakuwa tunaharibia mwingine
Kweli.
na itakuwa ni kama platform ya matusi.
No, hakuna mtu ametusi.
Kila mtu najua anaumia.
Ukiulizwa swali unajibu. Ukijibu si kutusiana.
Kabisa.
Ukiulizwa unajibu. Si kumaanisha ati ukijibu unatusiana.
Unajua shida nini? Yaani mimi nasikia uchungu kwa kuona yani watu wengine wanampost Gift amekufa. Yaani hiyo kitu inaniuma. Gift juzi waliuliza swali wakasema Mama Gift, oh, hayuko India, oh, sijui alikula pesa. Haya, Mama Gift akawafungulia kamera akiwa hospitali, Gift akirudishwa ICU.
Anthony baba yao, Anthony.
Wameona kila kitu, yani mmeona kila kitu.
Umerequest?
Kwani mwataka nini? Mwataka mfanyiwe nini? Mwataka Mama Gift awafanyie nini? Mwataka awapigie magoti?
Mama Gift, angalia WhatsApp.
Jamani, aliwafungulia kamera mkamuona mtoto yuko hospitali. Mmerekodiwa, mmewekewa kila mahali Facebook wapi.
Anthony nimekutuminia panda.
Mwataka hafanye nini? Kwani mwataka atumie roho ya chuma ama mwataka atumie roho gani? Sasa mtu yuko hospitali na mtoto yampatia pressure huku, nyinyi mwampa pressure huku. Sasa ataangalia nani? Ataangalia nyinyi, atawaangalia nyinyi ama atamwangalia mtoto wake? Si mngoje mwanzo amalizane na story za mtoto hospitali. Akishamaliza ndio mkalie hiyo story chini. Sasa nyinyi mwampeleka huku mbio, mtoto huku yampeleka mbio, atahudumia nani? Atahudumia nyinyi? Nendeni huko mkaulize maswali huko police station. Mwamuuliza maswali kama nani? Mlimchangia, mlimsaidia. Lakini hata Biblia inasema ukisaidia mtu na mtu mwingine asijue kama umemsaidia. Maanake sasa kama utamsaidia alafu aanze kumtangaza, kumtukana, hiyo ni unafiki. Na hata mbele ya Mwenyezi Mungu Biblia inakulaani wewe unayetoa mchango na ukaenda ukitangaza mtu ulimchangia, ulimpa 5,000, ulimpa 2,000, ulimpa 200. Biblia inakulaani, yasema ukitoa na mkono huo huku usijue na mtu asijue kama umemsaidia mwenzako. Jamani watu, tuweni na utu, tumgoje kwanza amalizane na mambo ya hospitali. At least akaye ajue mtoto wangu amepona, hapa naweza jibisana na hawa, naweza pelekana na hiki, naweza jieleza. Sasa hamtaki kumwachia huru. Hata kitu ya kwanza angalie mtoto wake ni vipi anaendelea. Sasa wewe hebu imagine, jiweke kwa hiyo kiatu ujifanye ni wewe. Kwani shilingi 500 yenye ulituma ama 1,000 ama 5,000 ama 10,000 zinaweza toshana na hiyo na huyo mtoto mwenye yuko hospitali? Sasa atakimbizana na pressure zenu ama atakimbizana na mapresha ya mtoto wake? Ha, watu jamani, kuweni na roho za huruma. Jifanye sahi ni sister yako ama ujifanye ni mama yako ama ujifanye ni bibi yako. Wacheni kuwa na roho hizo bwana. 200 200 ungelikuwa ushaikula na ukamaliza.
Haya, tu focus, tu focus, tu focus, tu focus sasa. Nisipioje, tu focus kidogo. Namba tunatumia ni ya 0717.
Okay, let's focus. Wacha tu focus sasa.
Mama Gift, angalia WhatsApp yako. Namba tunatumia ni ya 0717 573 771, inaleta Purity Mugambi.
Wacha tu focus sasa.
Wacha tu focus kidogo. Tuko hapa tusupport Baba Gift na Baby Gift. Kumbuka bado wako India. Baby Gift amekuwa akiundergo surgery, bado hajamalizia treatment yake pale India. Pesa yes, pesa zimekuwa zikichangwa for a long time, lakini zinaenda tu kazi zimeingia direct kwa medication, so bado hatujaweza kumalizia kucater for bills za matibabu ya Baby Gift, and hatuwezi jua bill itafika wapi because treatment is ongoing, haijafika mwisho bado. And guys, kutuma tu any amount that you said, it's a blessing to you. Unatumia hiyo namba iko kwa screen, usitumie namba zinaandikwa comment section. Tumia hiyo namba iko kwa screen, 0717 573 771. Ukishatuma niandikie hapo done. Let's do this guys, acha tupambane. Let's do this guys. Comment section, peace, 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 peace. Tu relax kidogo comment. Si hata hebu comment section tuwekeni love emoji. Tuwekeni love emoji ya Baby Gift sasa.
Niweke love emoji.
Comment na love emoji ya Baby Gift. Acha nianzie. Comment na love emoji ya Baby Gift. Twende tufanye hivyo comment section. Acha nianzie, nimefungua hiyo. Twende love emoji ya Baby Gift sasa. Tumeachana matusi, love emoji ya Baby Gift. Twende nalo. Tumeni gifts. Tumeni flowers, tumeni roses.
Mtoto.
Love emoji. Sasa ni love emoji. Hatusomi ma comment. Watu waache kuandika comment sasa. Hii maswali ya love emoji, love emoji sasa. Twende nalo love emoji tukitumaga pesa kwa M-Pesa. Love emoji. Love emoji sasa.
Twende nalo masani ya love emoji. Ah, thank you Gift Baby. Naona rose zimeingia kuingia 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Hizo zote ni rose. Twende nalo. Ah, 30, Gift Baby, twende nalo. Tuko 44. Wewe twende Gift Baby, twende nalo, twende nalo. Masani ya love emoji na ya roses. Sasa tuangalie ma comments. Love emoji na roses. Love emoji. Ah, ya, angalia. Wow. Thank you, brother. Twende nalo, thank you. Ah, gift zikuje, thank you, minister. Ah, gift zikuje sasa. Hii masani ya gift na love emoji. Hatusomi comment sasa. Gifts, you said a gift, you said a love emoji. You said a rose, you said a love emoji. Alafu natuma pesa kwa ile namba ya 0717. Hatusomi ma comment sahi. Hatusomi ma comment hii masaa. Hii masaa ni ya love emoji na ya kutuma roses. Twende nalo. Hii ni love emoji na kutuma roses. Ndio comment section itulie kidogo. Very good. Wow. Hey, thank you.
Sawa.
Ah, heartbeat naona imeingia. Asanteni sana. Wow. Hatusomi comment za watu saa hii. Tunataka love emojis na tunataka roses. Tumieni mama Gift roses. Tumieni ma gifts. Tumieni ma gifts. Tumie kitu kwa M-Pesa 0717 573 771. Saa hii namba ndio iko kwa screen. Kuna mtu anauliza namba. Love emoji, wow. Comment section imetulia. Ah, nawapenda. Thank you. Watu wanachanga wapi? Kwa hii namba iko kwa screen ya 0717. Imemalizika na 71. Gift Baby, rose zako zimekuja kukuja mpaka umepewa title ya gifter. Minister asanti. Minister asanti. Twende nalo. Naona bado naambiwa mimi ni mpango wa kando wa Mama Gift. Siwezi mind. Ni karembo sana. Twende nalo guys.
Tuendelee tu, tuachane na hawa.
Yaani nyinyi mna comment section mna
Sasa wakiniambia ati mimi ni mpango wa kando na Mama Gift ni karembo siwezi mind.
Tuachane na hawa. Kila mtu, hata nikwambie, unajua watu wako na, tuachane tu na wao.
Tumeni gifts sasa. Tumeni roses, tumeni roses na mtume love emoji na mtume kitu kwa
Kai.
Tuachane na wao.
M-Pesa. Thank you Bwari. Thank you Bwari.
Just leave them, man.
Thank you, thank you, thank you. Ah, wow. Comment section sahi iko sawa. Comment section sahi iko sawa. Na mtume kitu kwa M-Pesa. Ukituma M-Pesa sema done. Ile comment tunataka hapo tu ni ile ya done. Either utume love emoji ama utume the word done. Ukishatuma kitu kwa M-Pesa ama utume gift.
Aki watu. Nacheka. You wote.
Haya, Eunice amepandishwa. Eunice after umeleta vurugu sana.
Nacheka.
Wow.
Wow, thank you.
Mtu ametuma bodyguard. Ah. Ongeza hizi zingine mbili. Ongeza Mama Gift bodyguard mbili.
Mbili. Nione kama bado
Eunice amekuja hapa, Eunice amekuja kunisalimia.
niko
Wewe mkundu firimbi wewe, nimekuja kukusalimia wewe, nikome wewe mjinga wewe.
Guy, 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 guy. Sasa kwa nini natusiana?
Wewe ndio unaharibia Mama Gift. Sisi hata tuna ubaya na Mama Gift wewe Kinuthia. Kinuthia mkundu wewe, firimbi wewe, kasia takataka.
Guy.
Hata una adabu na unakaa balbu unajiseva takataka wewe.
Ah, ah, what is not happening?
Achana na Mama Gift achangiwe na tutamchangia, lakini wewe
Oh, Eunice, tafadhali, please.
To relax, to
tukome.
Tafadhali.
relax, to relax,
Takataka wewe.
Jamani.
guys, to relax, guys.
Unaenda hapo kuangalia profile za watu ati wewe mwenyewe
Tutulie.
Wewe wacheni atoe stress.
umejiona na unakaa balbu energy.
Tulie, please. Tutulie, tutulie.
Kwenda huko nyoka mjane wewe.
Wacheni atoe stress.
Ah, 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 ah.
Wewe ni nyoka mjane kasia malaya mkundu wewe.
Oi, Mungu wangu.
Wacha atoe stress, wacheni atoe stress.
Tutulie, guys. Eunice, relax, relax, relax.
Takataka wewe. Hata una adabu. Sisi hatuna ubaya na Mama Gift na tunajua mtoto ni mgonjwa, acha mtoto achangiwe, lakini kuja kututusi, achana na sisi.
Malizia tupe namba ya pesa.
Unatusi watu why? Unatusi watu kwa nini?
Ngoja, ngoja nichanie nikupe.
We, Eunice,
Takataka nyoka mjane
Eunice, relax,
amekutusi haja.
wewe.
okay?
Eunice, tafadhali ikiwa washa kutusi, washa kumtusi.
Tafadhali, tafadhali tusameane na tusonge mbele, sawa?
Washa kutusiana.
Please.
Sasa baada ya mama Gift washa kutusiana jameni.
Tuachane tu naye.
Tuko hapa sababu ya gift.
Mama Gift ako, hakuna mtu ako against Mama Gift na ako responsible kutujibu maswali zenye anaulizwa, lakini Kinuthia ukienda hapo kuchocha unamchocha nini?
Tafadhali. Washa kutusiana hivyo. Hiyo maneno hapana, washa tu.
Ukitukananga watu ukiendanga kwa profile zao, naweza kutomba na nikulipe wewe, naweza kudinya na nikulipe.
Ah, ah, nyamazeni sasa.
Takataka wewe, stupid.
We, we, we.
Pin location, pin location.
Haya. Haya, to focus, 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 guys.
Wewe usiniletee wewe,
Umesota sana, pin location.
Focus, guys, please. Focus, please.
usijaribu kunileti. Nimepaka mkorogo, nimepaka mkorogo imeshika hadi matako. Acha wewe. Stupid. Na wewe unajua mkorogo wewe ni pesa ngapi wewe?
Focus, guys. Focus.
Juu unaongelea ati nimejipaka sijui wapi. Stupid you. Mama Gift, hebu na mtoto apone. Atapona na utatoka India. Chana na hii Kinuthia hapa imevura kama balbu ya energy saver. Umejiangalia uso wewe.
Unakaa balbu ya inajisema ikiwa imepuliziwa, ikiwa karibu kubust.
Kimaliza niambie, kimaliza niambie.
Okay, nyamazeni sasa. Oh my goodness. Tuendelee, tulikuwa tunaangalia.
Mama Gift, mshikisheni.
Huyo ni ex wangu ameleta hapa makasiriko, ni ex wangu hapo.
Fanya hivyo. Wewe nilikuwa nimekupanda juu nilikuwa nimechoka kukuandikia wewe.
Ah ah. Tuachane kweli, usituachane kweli. Tuache story nyingi.
Nimemuacha.
Thank you ex, thank you ex.
Tuache story nyingi.
Lakini akome watu, acha kutusi watu, acha watu wenye tu walimchangia kaenda India, acha tu bado waendelee kumchangia.
Haya, pole Eunice, pole pole.
Lakini usikuja hapa kutuonesha ni kama kuna kitu ya maana tulifanya.
Pole Eunice, okay?
Thank you ex.
Pole.
Thank you my ex.
Pole, sawa?
Ati your ex, mimi naweza tombwa na kitu inakaa wewe mkundu firimbi wewe.
Thank you my ex.
Wewe mwenyewe hata hujui
Si tunaweza
Jamani,
kumwaga wewe, wamwaga
let's
tuheshimu
chini.
focus guys.
platform ya Mama Gift.
Kundu firimbi wewe.
Heshimu platform ya Mama Gift.
Nyoka mjane wewe.
Platform si ya Kinuthia.
Tuheshimu tafadhali platform ya Mama Gifts, alafu let's just focus.
Platform si ya Kinuthia. Ingekuwa ni platform ya Kinuthia uko right, but ni ya Mama Gift, Mama Gift hajakutusi.
Pole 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 Eunice, pole kabisa. Be very sorry. Pole.
Iko wapi kioo?
Tumesikia Mama Gift na mtoto atapona, lakini hawa watu wenye wanakuja hapa hivi
Eunice, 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 baada ya kuheshimu Gift, tafadhali washa
Okay, pole. Pole, mimi kwa heshima yangu Eunice kwako, pole tu.
sawa. Gift atapona.
please, washa matusi, washa nini, please.
Atapona, atapona.
Sawa Mama Gift, pole. Mama Gift, pole na Gift atapona, lakini wewe Kinuthia wewe nikakushika naweza kutoka
Pole Eunice pia.
Eunice, washa tu tafadhali, washa, washa tu, washa tu.
wewe, naweza kurusha vidole huko nyuma ukose.
Tuachane basi hiyo, tuachane niyo kwa sababu ni live ya Mama Gift.
Nishikishe.
Wacha tu tuheshimu tu, sawa?
Ona mtoto ataanguka.
Nishikishe niende huko chini ni tap tap.
Okay, thank you so much Eunice. Thank you. God bless you.
Asante sana kupanda.
Na wewe kwenda nyamaza mkundu firimbi.
Eunice, tafadhali washa kujibu,
Wangu.
Look at I
wewe Kinuthia
Unaweza wacha hizo.
wewe kihehe.
nawe, washa kumprovoke.
Enzi tai. Unaambia nani mekenuthia?
Kinuthia, washa kumprovoke tafadhali.
Haki Kinuthia, nyamaza tu kwa sababu we just need peace here by the way.
Enda huko.
What? What is this going on? Na venye tulifungua na maombi yake guys.
Haki ya nani?
Oi. Nani analia?
Umeshtua mtoto.
Nani analia? You mute, wewe uko na katoto, mute kidogo. Ni Gift ama ni na huyo sio Gift analia.
Basi gift.
Hebu mtu atuombee.
Na mtoto analia mahali. Oh, pole yake.
Kuna watu wanauliza hapa tuko sure hii akaunti ya Mama Gift. Mama Gift kuja kwa screen dakika moja.
Mama Gift kuja kwa screen.
Ni Gift analia hivyo? Mm-mm. Ah, okay. Sio wewe una usi mute kidogo. Mute kidogo.
Hivi love.
Oye, mute kidogo wewe uko na kamtoto tafadhali. Please kidogo tu.
Ni huyu young sijui what.
Guys.
Wewe, mimi sina mtoto, niko mwenyewe hapa.
Nani
Na ni nani?
Kama ni gift, ni gift.
Ni gift.
oh, na kavile kalikuwa kanafurahi jameni.
Mtoto What?
Oh.
Unasikia mpaka sauti ya mtoto ina change. Who is God? Hata muamini kama ni yeye.
Guys, hebu mtu atuombee.
Wewe unaniambia ni nyamaze, sikuwa nikijua ni Gift analia jameni. Washa kuniambia ni nyamaze. Eh?
Achana na watu wa comment section.
Guys, unaona venye tu matusi imenini mtoto akalia. I don't know what is happening.
Yeah, washa
Hebu tutumeni love emoji jamani, na watu wakuwe na amani. Kama we ni supporter wa mtu fulani, eti juu mtu fulani anaongea about Mama Gift unakuja kuongea, imagine wewe ndo utakuwa punished, si mtu mwenye una support. Wewe ndo utakuwa punished. So juu mtu anaongea about Mama Gift vibaya na wewe unakuja kuongea una support ule mtu, kitakuramba peke yako. Be you. Usiwekewe chuki kwa Mama Gift juu ya mtu mwingine.
Hata kurespect huyu mtoto. Unajua hata mtoto akiwa haoni na asikii, ako na feelings zake, na mtoto anasikia hata kukuwa na makelele. Tafadhali hata ukiwa unatusua na mtu, kurespect baby Gift, wacheni matusi. Kuna mambo ingine huwezi kutoa kwa mdomo yako mbele ya mtoto. Ai,
Mama Gift, tuliza mtoto na ujinyamazie watu. I don't know.
We, huku kuna
Anyhow, it is what it is. Yeah, let's continue.
Zawadi.
Hmm?
We, si mtu aombe.
We,
imagine
Alafu tuache,
hapa hapa atuombe. We just keep praying.
mi naona tuache kujibu watu wenye wako comment section juu wengi.
The devil is a liar for sure.
Zawadi,
Yeah?
mi nilikuwa naona tuache kujibu watu wenye wako kwa comment section,
Kabisa. Na hata mi nilikuwa nafikiria hivyo.
sababu wengi hadi hawajui.
hata mkiwa hamuna shida na Gift, wacheni kutusiana maneno ingine, sababu hata huyo mtoto anasikia, ako na feeling. Hata ukikuja juu kutusiana, jiwekee hata?
Nasema wenye wako kwa comment section, hata watu wengi wenye wanaongea, Zawadi, watu wenye wana comment sana, hata wengine hawajui nini iliendelea, walipatana tu na clips and wakafall to that lies, so hata hawajui.
Sasa mi nilikuwa nimesema usijibu hawa. Hmm?
Turumei muno, turumei pio itanai itanai muthuri.
Do you know guys, jana tulikuwa peshi, just jana tulikuwa tumesema tutaendelea, like hatuna, like hatuwezi tukasikiza tena anything to do with bad comments.
Peleka huko. Peleka huko juu mama.
Like mtu akitext, atext mpaka achoke aende, hata akitusiana aje, atext mpaka achoke aende.
Yeah.
At the end of the day they'll feel themselves they are fools, eh? So juu mtu akitext, atext, arudie the same thing, arudie the same thing mara tano, aone watu hawashughuliki na yeye, hatajiendea, atatoka tu na aende.
Juu let me tell you, tukiendelea kuwajibu, yeah.
So the best thing is just to ignore them and just continue with what we are doing. Unaona? Because if we focus, if we made on, if we focus, if we keep focusing on them, then hata sisi we will like they will have that forum, watakuwa na hiyo forum ya kuongea, ya kutusiana.
Hii akaunti ni ya Mama Gift.
So mtu atatusi umjibu, atume ingine umjibu, atume ingine umjibu. Unaona? But huyo mtu akitusi alafu arudie the same thing, atakuja atataka ataona ni kama we just ignore. Ataona ni kama hujaona comment yake, arudie arudie arudie, ajione yeye ako irrelevant at the end of the day. Anatoka anajiendea, anaenda kwingine kwa live ingine. Unaona? So the main thing is just ignoring them. Ignore everything, anything to do with negative energy, just ignore them. Na wenye tunachanga tuendelee kuchanga. Mtu it's your own decision to send your money. No, hakuna mtu amevuruta pesa ya mtu kwa M-Pesa.
Mama hii abu kidogo abu,
It's your own decision kusend your money.
Ukacheze.
So hakuna mtu ameambia mtu nitumie pesa. No. No one forced you to send money. So if you don't want to send, it's just okay. If you don't want to send, just leave it.
hii akaunti ni ya Mama Gift. Hii akaunti ni ya Mama Gift.
Yeah.
Wacheni kusema kumwambia afungue kamera.
So hii account ni ya Mama Gift and then alishafungua kamera tangu saa zile. So let's just focus. Tuachane na story mingi, negative energy, just leave. Watachoka tu. Imagine mimi hata mtu akinitusi naangalianga naangalia naangalia and I'm just mpaka najiuliza like nililearn kuignore vitu.
Afungue kamera, ako na mtoto, si anafidi mtoto. Si mnajua Mama Gift na Gift, afungue kamera ndio mumuone mrekodi.
So wachana tu na Martha. Martha, wachana nao. That's why nimesema just for don't usiwajibu. Ukijibu mwingine atasema fungua fungua kamera. Amefungua mara ngapi? Anashughulikia mtoto wako hospitali. So asipofungua kamera, it's none of your business.
Tigana, wachanani na mimi kuniambia niongee Kikuyu.
Yeah.
Kwani ni mtaniambia vile nitaongea? Sitaki kuongea vibaya, sitaki, wachani kuninini.
So tuachane tu na mastori mingi. Let's just focus. And at the end of the day, kila mtu atalala. Mi naambianga kila mtu at the end of the day utapayuka upayuke, at the end of the day utalala. So we just ignore them. Utatext, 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 utaona you are irrelevant, you just go to another different place. If you want to baki hapa, it's okay. Mi nimeona hata watu wengi sana wenye tumekuwa kwa group zingine wanakuja wanatusiana. At the end of the day wanatujoin, wanaongea good, wanaongea vitu mzuri. So People are different. Kuna mtu ameshinda kwa baa jana, amelala saa hizi yako hata labda ajui chenye anaongelea. So hata Mungu alisema hata kuna
Wewe ebu kwanza kidogo, ebu wewe unajiita, wewe unaniita nyanya wewe. Omba sana uzomesha. Wacha nimjibu, wacha kuniambia nisijibu.
Martha, can you
Wewe unaniita nyanya, omba Mungu sana ufike miaka ya kuitwa nyanya, sawa? Na sikukutukana, nimekwambia. Wacha kuitana nyanya, hata wewe utazeeka, hakuna mtu hatazeeka, sawa? Na sikukutusi, ni kukujibu, nimekujibu.
Haya, sasa ebu tu focus. Hata mimi nilikuwa yani to focus. Mi hata nilikuwa nimeanza kujienjoy kutuma ma gifts. So
Mimi ni shosho, I'm very proud of two kids. I'm shosho. On a gift, mtoto wangu ako na rika ya gift. Kwa hivyo mi I'm very proud kukua shosho, sawa?
haya,
Yeah. Omba Mungu sana uwe unaitwa shosho.
let's a bit tukue wise a bit, tukue a bit wise na let us focus. Tuachane na wao. Sawa? Wisdom is a very different, like it's a very good, having wisdom is ni so just use your wisdom. Angalia tu where, angalia tu, focus tu. Imagine if you don't focus on them, they'll get tired at the end of the day. Watu huchoka, mtu utaandika hata mkono inachoka.
Sasa wewe kwani wewe utaniambia?
Yeah, they will get tired. So let's just focus. Kenya ilituleta hapa to focus tu. Mtu mwenye atataka kutuma, it's okay. No one forced anyone. If you don't wanna send, you don't have to comment.
Mama Gift, pandisha backup yangu nishukishe hii. Mama Gift, pandisha backup yangu nishukishe hii. Kuna mtu anataka kuonana ya inbox.
Kwa kwage?
Niko kwa guest.
So it's okay. So tuendelee tu. So I think we just need to focus. Ni kufocus tu. Hakuna haja ya tujibu watu mwingine. Like these are very many people. Like wanakuja, mtu atakuja amekuja na hasira zake kwenye anatoa, anakuja anatusiana hapa.
Ah, asante.
So it's just a, tulikuwa tuna actually tulikuwa tu tuseme tangu jana tumekuwa kwa good vibes, good vibes mpaka leo. So yeah, let's focus. Yeah, let's just focus. Tukue tu wise, let's focus na watu tu wakuwe wise. Mtu before utusi mtu, jiangalie wewe mwenyewe uko aje. Just look at yourself. Are you a saint? If you are not a saint, you don't really have to text. But if you are a saint, you can text. Unaweza tusi huyo mtu. Kama wewe hujafanya makosa jana, hujafanya makosa sijui tangu, so just tusi huyo mtu. But kama umewahi fanya, I don't think there is a reason why you should unaweza tusi mtu. I don't see the reason why tunatusiana hapa, and everyone is not a saint. Not unless kama wewe ni unaenda mbinguni kesho. You know? So guys, wacheni kutusiana. Kila mtu tutasaidiana wote. We are here to help one another. Another person kesho atakuwa na shida ama atakuwa na maybe kitu mzuri, tutaenda tuchange. No, ni wewe leo, ni Mama Gift leo, ni wewe kesho. So there is no need, there is no need. Hiyo maneno ya juzi ya jana ilikuwa imetulia, so tuendelee tu. Yeah, so ni sawa tu hata ukini, it's okay, it's okay. Mi sitaki kujibu anything. Mimi tuendelee tu. Tuendelee. Yeah, so good vibes only. Mi napenda, mi I like where good things are. Mi I like where good, mimi napendanga tu vitu mzuri mzuri, you know? I hate things ya kutusiana na nini na nini, no. Yeah, thank you. Let's continue.
Twende nalo guys. Keep sending, keep supporting.
Aya, tuendelee. Tulikuwa tunaendelea na roses by the way na nini na love emojis.
Poa sana Honorable Griffon. Thank you so much. Unaona mkimaliza matusi.
Watu wanakimbia. Mkianza matusi mnafika 1 point juu ya matusi tu enyewe.
That's why nimeambia watu tuachane na history ya matusi tu, let's just leave because watu wanakimbia hapa because they want to una prompt shetani. Shetani anapenda, inafurahi watu wakitusiana. Shetani haipendi amani, haipendi mahali watu wako na amani. Tuendelee tu guys. These people, you just ignore them. Just ignore them and then they will keep quiet. At the end of the day they will just leave. So si tuendelee tu na venye tulikuwa tunafanya. Tulikuwa tunapeana emojis. Hey, roses guys. Tutume roses, tutume roses, tutume roses. Hata nilikuwa nitume nini?
Aki official ndi, mbona utaki wacha ni kumblock.
It's okay, Cheli. It's okay. Okay, Mama Gift.
Thank you so much, dear. Thank you.
Hey guys, tuendelee. It's a good Sunday, positive vibes.